Tumwigie mtume wetu katika kuvaa, katika kuishi, katika kusema, katika kutembea. Yeye ndiye mwalimu wetu. Jambo la kufuata, tashabuhu rijali bin nisa, wanaume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume. Leo vijana wote wanaona hawajawa na maendeleo mpaka wavae masheni. Sheni ni za wanawake, sio za wanaume. Uzungu gani wawe kuvaa sheni? Leo wanaume wanavaa vikomo. Uzuri gani wawe kuvaa kikomo? Leo pamekuja sasa kahebuza, wanawake wote wameona uzuri mpaka wavae masheneti kwenye miguu. Lini sheneti kavaa kwenye mguu? Umekuwa mbwa, umekuwa mbuzi. Mbuzi ndio anafungwa kamba kwenye mguu, mbuzi ndio anafungwa kamba leo. Yani kila chenye Myahudi anafanya na sisi tunaigia. Haya yanasababisha nyoyo zetu zinakuwa ngumu mpaka tunashindwa kuelewa mazuri wala mabaya. Yanayefanya roho zinakuwa ngumu, aljahalu bi umuri dini wa dunia, watu kuwa wajinga katika mambo ya dini, watu kuto kusoma dini yao, watu kuto kuisoma dunia na kuitambua dunia. Lazima tusome dini yetu, inatuamrisha nini, inatukataza nini, inatutaka nini, ndiyo tutaishi vizuri. Na tusome dunia, matatizo ya dunia na shida za dunia. Jambo la mwisho kabisa, tarkul amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Watu wanafanya mabaya mnayaona, hamuwakatazi, na watu wanafanya maovu mnayaona, hamuwakemei, watu hamuamrishi mema. Mfano wetu leo, sikukuu yetu ya Eid, watu wanasherekea Eid, badala ya kuipeleka kidini, eti leo watu wanaenda kumleta mwenda wazimu, eti kama ni kicheche kichechea huko huko, eti anakuja, tunachukua watoto wetu, tunachukua wake zetu, eti tunawapeleka kwa kicheche. Kicheche kitu gani hicho? Yeye na dini vinakutania wapi? Yeye na sikukuu ya dini vinakutania wapi? Waislamu tunaenda wapi? Eti laidi tunakwenda baharini, kwa faida gani? Kweli Waislamu, watoto wetu wanapotea tunawaona, wake zetu wanapotea tunawaona, familia zinapotea tunawaona. Tunashindwa kuamrishana mema, tunashindwa katazana mabaya, tunakaa tu hivyo hivyo. Nafsi itakuwa ngumu na wala hatofikia kunako mazuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.